Simba Sports leo wamefanya sherehe maalum ya kufungua makumbusho yao ndani ya makumbusho ya taifa. Yaani ukienda makumbusho ya taifa pale Posta sasa hivi kuna makumbusho pia ya Simba, historia ya Simba na vitu kadhaa wamefungua leo hii. Mgeni rasmi alikuwa ni Isa Masudi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, lakini pia alikuwa mhudhuria Mzee Kisiwa pamoja na meneja wa idara ya habari ya mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali.
Ambalo historia yetu ya Simba itatunzwa hapa kitaalamu, kwa sababu hili ni eneo ambalo lina watu mahsus, lina watu wataalamu, lina watu wabobezi wenye kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, Simba Sports Club itakuwa inapatikana katika makumbusho ya taifa. Yoyote atakayehitaji kufahamu chochote kuhusiana na Simba Sports Club tangu kuzaliwa kwake mpaka hii leo na kuendelea, itakuwa inapatikana hapa makumbusho ya taifa. Kwa hiyo atakayehitaji kuja kujifunza historia nzuri na bora ya Simba atafika hapa, atapewa vigezo na masharti na ataichukua kumbukumbu hiyo kwa ajili ya faida yake, kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu inatunzwa kwa njia mbili, kwa njia ya simulizi na njia ya maandishi. Hasara ya njia ya simulizi ni kwamba lakini ukitunza kwa njia ya maandishi katika sehemu husika kama hapa makumbusho ya taifa, maanake ni kwamba hiyo kumbukumbu itadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo rasmi tumekuja hii leo kuweka historia mpya ndani ya klabu ya Simba na historia ya Simba na mpira wa Tanzania, lakini kama haitoshi kuja kuitunza kumbukumbu yetu katika eneo rasmi. Baada ya dibaji hiyo sasa nimkaribishe mkurugenzi wa makumbusho ya taifa na yeye atuambie tu hili jambo wao kwanza wanalipokeaje, kwa sababu ni jambo jipya, ni jambo geni, ni jambo kubwa, lakini utaratibu sasa ukoje kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kuja kuisoma na kujifunza historia ya mnyama Simba Sports Club. Sana 30 nusu auwe kipa watu hawataamini, lakini ikiwa kwenye makumbusho ya taifa watu wataamini. Alafu Mzee Kisiwa, hatujaona kumbukumbu ya goli 6-0 dhidi ya Yanga, kumbukumbu ya goli 5-0 hatujaiona, kumbukumbu ya goli 4-1 hatujaiona. Tungependa kuiona kwenye makumbusho yetu ya taifa. Usisahau na 2-0.
Atakayekuja Jumatatu
Atakuta maridadi. Acha nikusikie bana. Wewe ni bosi mkubwa.
Haya, mimi nashukuru sana ndugu wanahabari, kwanza kwa kuendelea kutupa support, lakini vile vile kwa kuhabarisha umma vitu vyote vinavyoendelea kwenye michezo, haswa haswa timu yetu ya Simba Sports Club. Na katika hii wiki ambayo tunaendelea mwishoni mwishoni kabla ya ile siku kuu, siku kwa maana ya Simba Day siku ya tarehe 6. Nikushukuru mkurugenzi wa makumbusho ya taifa, lakini vile vile Mzee Kisiwa pamoja na Ahmed msemaji wetu na meneja wa kitengo chetu cha habari, kitengo ambacho kinafanya vizuri sana sasa hivi, kwa kuweza kuandaa hili tukio. Hili ni tukio kubwa kubwa sana. Watu wanaweza wakalichukulia tu kwa masiara masiara, lakini ni tukio kubwa sana kwa sababu tunaenda kuiweka historia katika mahala salama, sehemu ambayo kila mmoja, kila mtoto mkubwa anaweza akaja akajifunza akaona kwa macho. Kama walivyokuwa alikuwa ananipitisha pale Mzee Kisiwa, watu wamebishana sana kuhusu swala la mwaka 1993 Simba ilipokuwa inacheza fainali ya CAF dhidi ya Stella Abidjan. Tumeona pale ushahidi upo, na kuanzia siku 3-4 zijazo na medali yake na yenyewe itawekwa pale kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo watu watakuwa sasa hawabishani tu kwa maana ya kupoteza muda na kupoteza energy, ila wanakuja hapa makumbusho ya taifa kujionea kila kitu kwa macho yao. Kama alivyosema mkurugenzi wa makumbusho ya taifa kwamba basi hii uwe mwanzo wa wenzetu wengine ambao na wenyewe walete kumbukumbu zao, kwa sababu makumbusho ya taifa wanapita watu wengi sana wa ndani na nje ya nchi, na wakifika hapa wanaulizia hii Simba tunaisikia, lakini hapa tukija makumbusho mbona hatuioni? Kwa hiyo sasa hivi wakifika wanakutana na historia nzima ya Simba. Kwa hiyo wakitoka tu ndani ya nje ya hili jengo wanakuwa tayari wameshaifahamu Simba Sports Club wapi na inaanzia wapi. Lakini vile vile Mzee Kisiwa, na kuna kile kitabu cha Mzee Kaduguda na chenyewe nafikiri kinatakiwa kiletwe kifike hapa. Kitabu kile ni historia ya klabu ya Simba Sports Club, kimeandikwa na Mzee Kaduguda.
Kuanzia mwaka 1920 lakini mpaka mwaka 2014. Mule ndani kuna historia ya na vitu vingi sana ambavyo kaviandika mzee Kaduguda. Lakini vile vile sasa hivi anaendelea pamoja na yupo masomoni ya kuanzia mwaka 2015 mpaka juzi. Kwa hiyo vyote hivyo nafikiri vitaletwa hapa katika makumbusho yetu ya taifa, kwa sababu makumbusho ya taifa tunaamini salama, sababu kuna wataalamu hapa wa kuweza kuhifadhi na kama hizo. Kwa hiyo tutoe wito sasa kwa wananchi ya nchi wafike makumbusho ya taifa sasa waje kumbukumbu hizi za klabu ya Simba Sports Club ilipoanzia mpaka ilipo sasa hivi. Kwa hayo nasema nawashukuru wa habari, lakini nakushukuru sana mkurugenzi wa makumbusho ya taifa, usituchoke kama ulivyosema, toka ulivyotoa wito wajitokeza sasa hivi wachezaji wengi sana, kina Malota Soma, kina nani wataleta kumbukumbu nyingi ambazo wanazo, kina Mohamed Meja.
Kumbuka imeanza mwaka 1936, ni swala zuri sana, na hapa Makumbusho ya Taifa ni nyumbani kwa kumbukumbu ya utamaduni, mila na desturi za Watanzania. Na tunapoongelea utamaduni, michezo ni moja ya utamaduni wetu, na Watanzania kwa kweli wanapenda sana mchezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wana Simba lakini na Watanzania wengine wote kufika Makumbusho ya Taifa kuweza kujionea na kufurahia historia ya timu hii kongwe na timu kubwa sana barani Afrika, waweze kujua historia ya timu hii. Wengi wetu hasa vijana wa siku hizi tumezaliwa hivi karibuni, ambacho tunaweza kufaidi ni kwenda uwanjani na kuona gemu ya Simba au kuangalia kwenye TV, lakini wengi wetu hatufahamu historia kubwa na adhimu ya timu hii. Kwa hiyo hapa tuna picha mbalimbali, lakini tuna vikombe mbalimbali, tuna medali mbalimbali ambazo tumezihifadhi kitaalamu kabisa kwa ajili ya kizazi hiki kilichopo, lakini hata kizazi kilichopita. Amesema vizuri Ahmed hapo kwamba hapa tunao wataalamu wanaweza kuhifadhi hii kumbukumbu ya historia, na hapa tutawakumbusha Watanzania kuanzia timu ilipozaliwa 1936 na adhimu ya Simba Sports Club. Labda moja niseme tu kwamba wazo hili lilipoanza, mahusiano haya kati ya Makumbusho ya Taifa na Simba ni kwamba tuna mpango wa kuanzisha michezo na sanaa. Kwa hiyo tukasema wenzetu, hili wazo mmelipokea vizuri, basi tuanzie hapa. Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba ya kuhusiana na timu yao pendwa na inayotisha zaidi. Ukiangalia kulia hapa tunaye mnyama Simba ambaye ni live na ameonyesha makali yake. Huyu ni King of the Jungle. Ndivyo timu ya Simba inafahamika kwa makali yake.